Tukiendelea sasa na safu ya biashara, ni kuwa Benki Kuu ya Kenya inasema mpango uliocheleweshwa wa utoaji ufadhili wa kifedha kwa biashara ndogo na za kadri utazinduliwa mwezi ujao, mwaka mmoja tangu ulipopendekezwa na Wizara ya Fedha. Gavana wa benki hiyo Dr. Patrick Njoroge alisema ufadhili huo unanuiwa kutoa mikopo kwa wenye biashara ambao wanakabiliwa na changamoto kupata mikopo kutoka kwa taasisi za kifedha. Mkusanyiko wa habari za biashara ndo huu hapa.
Akihutubia taifa kuhusu hali ya COVID-19 humu nchini, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuzinduliwa kwa mtaji wa shilingi bilioni 3 zitakazotolewa kwa wenye biashara ndogo na za kadri kama mikopo ya riba nafuu. Hata hivyo, Wizara ya Fedha bado haijaweka mikakati ya utekelezaji wa mpango huo, huku biashara nyingi zikiwa katika hatari ya kusambaratika. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Dr. Patrick Njoroge amesema mwongozo huo unatarajiwa kuchapishwa mwezi ujao. Mpango huo utawadhamini wenye biashara ambao wanakabiliwa na changamoto za kupata mikopo kutoka kwa benki za humu nchini.
The increase in optimism, the more optimistic scenario, or more optimistic outlook by economic agents in the country, all that will lead to lending, increased bank lending.
Kwingineko, Michael Joseph ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Safaricom kuanzia mwezi ujao. Joseph atachukua mahali pa Nicholas Ng'ang'a atakayestaafu kutoka wadhifa huo ambao ameshikilia tangu mwaka 2007. Joseph ametwikwa jukumu la kuboresha imani ya wateja wa kampuni hiyo. Tangazo hilo lilitolewa wakati wa mkutano wa kila mwaka wa wenye hisa wa kampuni hiyo uliofanyika kidijitali kuambatana na kanuni za kudhibiti COVID-19. Joseph amehudumu kama mwanachama wa bodi hiyo tangu mwaka 2008.
As I said during our full year's results investment briefing, we are very pleased with our performance, which outperformed our EBIT guidance. Service revenue increased 4.8%, driven by a sustained customer acquisition, a return to double-digit mobile data growth, and continued M-Pesa and fixed data growth.
Peter Ndegwa aliteuliwa kuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo mnamo mwezi Aprili mwaka huu. Mwishowe, wabunge wanamtaka mhasibu mkuu wa serikali kuchunguza miradi ya ujenzi wa mabwawa humu nchini na kuwawajibisha maafisa wa serikali na wanakandarasi ambao huenda walifuja pesa za umma. Wabunge waliojadili ripoti ya kamati ya bunge kuhusu ujenzi wa mabwawa humu nchini walisema licha ya kupokea kiasi kikubwa cha pesa, miradi hiyo bado imechelewa kukamilika, hali ambayo ni tisho kwa juhudi za taifa hili za kujitosheleza kwa chakula. Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.